Jambo la mwisho la kuzingatia kulinda mwenendo wako sahihi is love, upendo. Hili ndio jambo muhimu ambalo tutalitazama kwa mwisho. Tunapozungumzia upendo tunamaanisha nini? Je, upendo ni kupeana fedha? Je, upendo ni kusaidia maskini? Je, upendo ni kuwaonea huruma watu wengine? Ukisikia neno upendo unavuta taswira gani? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Tutaangalia Mathayo sura ya 22 mstari wa 37 mpaka 40. Neno la Mungu linasema hivi: akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hili ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Haleluya, watu wa Mungu. Katika Mafarisayo waliweza au walibahatika kukutana na Yesu uso kwa uso, wakajaribu kumhoji maswali. Wanamuuliza ni amri gani iliyo kuu ili tuweze kuifuata, kwa sababu tunajua kuna amri 10 za Mungu. Ni amri ipi iliyokuwa ambayo tunaweza tukaisimamia tukaweza kuishika ili tuweze kurithi ufalme wa mbingu? Yesu akawaambia kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa mali zako zote. Hii ndio amri ya kwanza iliyo kuu. Na amri ya pili ambayo ni kubwa sana, anasema inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema hizi amri zote ndio hutegemea au zimebeba Torati yote au sheria zote au amri zote kuu 10. Kumpenda Mungu kwa nguvu zako, kwa akili yako, kwa mali yako, na kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Hizi amri mbili zimebeba amri zote 10. Ukiweza kumpenda Mungu kwa akili yako, kwa ufahamu wako, kwa nguvu zako, kwa mali zako, hautazini, hautasema uongo, hautaua, hautafanya uasherati, hautaabudu miungu mingine, hautaidharau siku ya ibada ya kumwabudu Mungu ambayo tunaita Sabato. Na ukimpenda jirani yako kuliko nafsi yako, yani jirani yako kama nafsi yako, hautaweza kumuua huyo jirani. Utaua saa ngapi kama huyo jirani yako unampenda kama nafsi yako? Huo ujasiri wa kuchukua panga kwenda kuua unautoa wapi? Utatamanije mali ya mwenzako kama unampenda kama wewe jinsi unavyojipenda? Utawezaje kumtamani mke wake? Utawezaje kumtamani mume wake? Unawezaje kutamani nyumba yake au kiwanja alichonacho? Unawezaje? How come? Kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana Yesu akawaambia ya kwamba fanyeni hili na hili, wakizani ya kwamba labda amri zimepunguzwa. No, vyote hivyo vimeweza, ila aliweza kuwarahisishia tu ajue ya kwamba ukiweza kufanya hivi na hivi na hivi, basi hautaweza hivi. Ukiona mtu anaabudu miungu mingine, ukiona mtu anafanya uzinzi wa asherati, ujue huyu mtu hampendi Mungu, ila anampenda. Anasema kwamba watu wangu wananikili kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Tunazungumzia mbali ya upendo. Unahitaji mwenendo wako sahihi ulindwe au uwe salama. Lazima uwe na upendo. Umpende Mungu. Uwe na uwezo wa kumpenda Mungu kwa akili zako, kwa nguvu zako, kwa Mithali 8:17, nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii, maana wataniona. Ukimpenda Mungu, akikuagiza jambo hautakataa. Akikwambia mwanangu usifanye hiki, hautafanya kwa sababu nampenda. Nitolee mfano kwa wanandoa, ijapokuwa sijaoa. Sijaoa.
Lakini naomba nitolee mfano. Naomba nitolee mfano. Mwanaume anaweza asifanye kitu fulani kwa sababu ya mke wake, au mwanamke anaweza asifanye jambo fulani kwa sababu ya mume wake. Kwa nini anaweza asifanye hivyo? Ni kwa sababu anampenda. Unaweza kukuta mwanaume kuna jambo fulani anatakiwa alifanye, ni la muhimu kabisa ambalo linaweza likamuingizia kipato kizuri, lakini kwa sababu anampenda mke wake, mke wake akisema hapana, hawezi kufanya. Anajua nikifanya na mke wangu hataki, ataumia, nitamkwaza na ninampenda. Naongea haya sasa. Usije ukasema sasa huyu ameyajuaje, ameyafahamuje na hajaoa. Roho Mtakatifu sio yupo bana. Roho Mtakatifu tunaye. Usikile kwamba sisi ambao hatujaoa hatuyajui mambo ya ndoa. Ni mambo kadhaa ambayo tuyafahamu, lakini vitu vingi na sisi tunavijua. Nje na hapo, nje na Roho Mtakatifu tunawaona. Tunawaona mnavyoishi huko. Tunaona wanaopigana mangumi, tunawaona. Wanaosikilizana wanandoa tunawaona. Tunawatazama. Tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimetolea mfano halisi kabisa. Kwa kuna jambo unaweza, kuna safari unakuta mwanaume ameipanga ya kwenda mahali fulani, lakini kwa sababu anampenda mke wake, mke wake akisema no, hii safari sitaki uende, haendi. Kwa sababu ya nini? Ya upendo. Sasa hebu can you imagine sasa? Hebu hamisha huo upendo kwa Mungu. Kama unampenda Mungu kiasi hicho, atakwambia usifanye uzinzi na wewe kaenda kufanya uzinzi. Atakwambia usiabudu miungu mingine na ukaenda kuabudu miungu mingine. Kitu ambacho hakiwezekani. It's impossible. Kwa namna unavyompenda Mungu, kwa namna unavyompenda Mungu, ndivyo mwenendo wako utakuwa salama. Kwa namna unavyompenda jirani yako. Haya sasa ninakuja nizungumzie kwa hali ya kawaida. Watu wa Mungu, upendo au kumpenda jirani yako sio kumpa fedha tu. Kumpenda jirani yako sio kumpa mali tu. Kumpenda jirani yako sio kumpa chakula. Kuna upendo mzuri zaidi ya chakula, zaidi ya kumpa fedha. Ninaweza nikatolea mfano. Leo hii Wakristo ili wajue mpendwa mwenzake anampenda ni pale ambapo atakapomsapoti kwa fedha au kwa kila anachokiwaza, kwa kila anachokitenda. Unaweza ukakuta dada, natolea wadada kwa sababu nawajua, au kijana. Unakuta kijana anafanya vituko tuko vingi, mambo ya ovyo ovyo. Ataona anapendwa na yule mtu ambaye atakuwa anamsupport kwenye vituko vyake. Huyo ndo anasema huyu rafiki yangu ananipenda sana kwa sababu anipingipingi. Ninapoamua jambo langu anakuwa na mimi, ananiunga mkono hata kama ni la ovyo. Ninakwambia kwa herufi kubwa, sijui natamkwaje herufi kubwa, huo sio upendo tena, huo ni ukatili wa hali ya juu. Unajua ukatili sio upendo. Upendo ni pale ambapo ninamwona rafiki yangu anakosea na kumuonya na kumwambia rafiki yangu, unachokifanya sio, rekebika, fanya hiki ambacho ni kizuri. Huo ndo upendo, ndo tafsiri ya upendo. Sio kupeana fedha tu na kusapotiana kwenye mambo ambayo ni ya ovyo ovyo. Huwezi kuniambia mimi nakupenda halafu nakusapoti kwenye mambo ya kipuzi ambayo hayana maana, hayampendezi Mungu, kitu ambacho hakipo na wala hakitatokea. Huwa naambia vijana kanisani kwetu pale, naambia hautakuja uone mimi na kusapoti ujinga. Yani nikiwa rafiki yako, siku nikigundua kuna vitu vya ovyo nafanya, nikakuonya utaki, urafiki umekufa. Nikakueleza, nikakwambia iko unayofanya, ukaninunia, nakwambia ni bora ukapotelee huko. Kwa sababu siwezi kuwa mnafiki kukaa nisapotiane na wewe kisa ni rafiki alafu nafanya vitu vya ovyo. Huo upendo sasa unakuwa na tafsiri gani? Alafu siku ya mwisho nitajibu nini? Nitasema ulikuwa rafiki yangu, kitu ambacho hakipo. Upendo ni kumsaidia mahali mtu ambapo haendi sawa akae sawa. Ni kumsaidia mtu pale ambapo hawezi ili aweze kufanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana.